Karibu mtazamaji wa TBC. Hii ni sehemu ya kwanza ya Jambo Tanzania. Mimi ni Rashid Salim. Leo ni siku ya hesabu duniani na naona timu nzima ya TBC imekaa kihesabu hesabu, hasa nikimwangalia Flora Mwano. Yeye mimi sitamuuliza alama zake za ufaulu, pass marks zile. Siku ya hesabu, unaweza ukasema nini kuhusu hesabu?
Hesabu ni sehemu ya maisha ya mwanadamu. Rashid, utakubaliana na mimi kwamba unapoamka mpaka usiku unapoenda kulala tena unakuwa umetumia, si tu kwa darasani, hata katika maisha ya kawaida. Kama nyumbani unataka kuandaa chakula, lazima ujue kuna watu wangapi na watu hawa labda watahitaji unga kiasi gani, mboga itahitajika kiasi gani. Lakini kama unaenda sehemu unataka kazi zako ziende sawa, unajua hapa ninatoka nyumbani kwa muda huu mpaka nifike pale nitakuwa nimetumia dakika ngapi, na nikifika pale ile kazi nitaifanya kwa muda gani. Kwa hiyo hesabu ni maisha, huwezi ukaziweka kando.
Ni mambo mazuri kweli. Unawakumbuka hata walimu walioanza kukufundisha ile moja mbili tatu na pengine hata secondary quadratic equation zile na nini?
Sana, siwezi kuwasahau, nawakumbuka wote.
Haya, mambo mazuri kweli kweli. Tunaye hapa mtaalamu, yeye ni mtaalamu huyu mhadhiri Dr. Sylvester Rugehemu, yeye ni mhadhiri wa idara ya hesabu Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Dokta, karibu sana hapa studio na utueleze hali ya taaluma hii ya hisabati ikoje kwa nchi yetu?
Asante sana, nashukuru. Nashukuru taaluma ya hisabati naweza nikasema, siwezi kusema inaenda vizuri, ipo ipo inaenda,
Ipo ipo inaenda.
ipo ipo inaenda.
Tafsiri ya maneno hayo nini?
Unajua, ili kusudi hisabati iende vizuri unahitaji miundombinu, unahitaji kujijenga, unahitaji kujiimarisha, na uimarishaji wa hisabati uanzie chini. Ukitaka hisabati iende vizuri, jikite kuanzia primary. Msingi wa hisabati uko primary. Mjenge mtoto mzuri. Lakini tulivyo hapa, nimempenda dada alivyosema pale, ameeleza vizuri kabisa kwamba maisha yote ya kila siku kuanzia nyumbani, kila kitu unachokifanya ni hisabati, iko pale pale. Kwa hiyo unahitaji kwanza hisabati aliyoongelea yule dada ni ya msingi kabisa, ile ya mtu kuishi. Huwezi kusema na unamwachia mtu anaenda kupika. Kuna mtu alienda kupika ugali, watu wako nane, yeye alichoweka walipo tu mkono mmoja umeisha, kumbe hakujua kwamba atakatiwa kiasi gani, wakiongezeka wawili nifanye hivi. Na ndio maana unakuta hisabati ya msingi, kuna ile hisabati ya msingi kabisa, darasa la kwanza, la pili, la tatu, ile mtoto kujua kusoma na kuandika, ile kuhesabu. Kwa hiyo inahitaji maandalizi ya kutosha. Hisabati inahitaji ufundishe kwa umakini ili mtoto aelewe na aipende. Na hisabati huwezi kufundisha hivi hivi. Ukifundisha, maana tatizo tulilonalo ni kubwa, ni ile walimu wanaofundisha wengi hawajui kutumia zana katika ufundishaji wa hisabati. Inabidi utumie zana ili unachomfundisha mtoto aelewe kinafanyika nini, na ikiwa na matendo. Unaposema zana hiyo uwe na matendo kinachofanyika. Na ukimpoteza mtoto primary, kuja kumtoa baadaye ni ngumu. Kwa hiyo mkazo mkubwa wa hisabati huwa unapaswa uanzie kwenye shule za msingi.
Tukiangalia kiwango cha elimu hapa nchini mtazamaji, kimekuwa kikiporomoka huku baadhi ya masomo hasa hisabati likiendelea kuwasumbua wanafunzi karibu kila daraja la elimu. Na pia serikali yetu tumeiona ikiendelea na juhudi za kuhakikisha kwamba elimu inaimarika na uchumi unaimarika, uchumi wa viwanda. Na wadau wanasaidiaje hasa malengo haya ya maandalizi ya wataalamu? Hizi ni baadhi tu ya hoja ambapo sasa hivi tunaangalia uchumi wa viwanda. Hapa hesabu si ina nafasi gani, mtaalamu?
Ukiniambia hisabati ina utaalamu wa ndio naweza nikasema namba moja. Ukitaka kwenda kwenye viwanda, unajua nilipokuwa ukiongelea viwanda ufikirie uwanja mpana. Fikiria sijui kuanzia sijui mtu atengeneza sabuni, wanaotengeneza sijui vipodozi, wanaotengeneza kwenda sijui, yani ni uwanja mpana kweli. Usifikirie ile factory inayoenda kuzalisha kahawa na kuzalisha nini, fikia ni uwanja mpana. Lakini katika vyote hivyo unahitaji skills za hisabati ili kusudi uweze. Huwa nasema mtu akitaka kwenda sayansi, huwa unajua ukisema unataka kwenda kwenye viwanda, unataka sayansi na teknolojia, unataka uanze mtoto mjenge aende kwenye sayansi. Akishaenda kwenye arts sawa, anaweza akarudi baadaye akawa mjasiriamali, lakini atakuwa anamtegemea sana mtu mwingine. Kwa hiyo unahitaji hapa knowledge ya mtoto mwelekeza aende sayansi kwanza. Na kusudi uende sayansi, hisabati ndio namba moja hapa.
Utakuta hisabati ndio itakulinda uende kwenye physics, uende kwenye chemistry, uende kwenye masomo yote, ni hisabati ndio nguzo kuu. Na mtoto huwa na imani akishajua hisabati kwenda kwenye masomo mengine ni rahisi sana. Sisi kwenye chama cha hisabati huwa tunasema hisabati is the queen of all subject, ndio msingi wa kila kitu. Kwa hiyo unahitaji watoto kuwaongoza kuanzia chini, kuwapa misingi ya hisabati, walio wengi wakaelekea kwenye mikondo ya sayansi, na kama ajui sayansi hataenda. Na mimi nalitamka wazi kabisa, ni bora watoto wengi wa sasa hivi wakajielekeza kwenye mikondo ya sayansi, kwa sababu upande wa arts kazi ni ngumu, lakini upande wa sayansi ziko nyanja kibao kweli, na bahati nzuri zinapanuka, teknolojia sasa hivi inapanuka sana. Kwa hiyo watoto ambaye wanasikiliza kwamba ukienda kwenye arts huko sawa, nenda, lakini unajua kuja kupata kazi utahangaika sana. Lakini ukienda kwenye sayansi una uwezekano wa kupata kazi ni mpana zaidi. Lakini tuna watu lakini tuharibu hapa kama kuanzia jamii sijui na nini, watu wanasema eti hisabati ni ngumu. Sasa ikiwa ni ngumu uikimbie, na aliyekwambia ngumu ni nani? Ugumu unaletwa na maandalizi. Na bado nilivyosema kwamba ufanye maandalizi, watoto wafundishwe vizuri. Na mtu angekuwa ameniambia ni uandalizi wa walimu wa kuanzia primary, wawe na uwezo wa kufundisha, wajue kufundisha hisabati kwa kutumia dhana. Watoto watapanda kuja hapa kwenye sekondari, wengi wataipenda hisabati, automatically utakuta wanaingia upande wa sayansi. Wakiingia upande wa sayansi, ana michepuo ya kuchagua kibao. Unajua ukiwa huko chini hujui kilichoko mbele. Atajua hapa kuna sayansi, kuna arts. Lakini ukienda kwenye sayansi kuna uwanja mpana mno, ukienda kwenye medicine kuna uwanja mpana, ukienda kwenye mambo haya ya mambo ya factory kuna uwanja mpana, kwa engineering kuna
Dokta, pale Chuo Kikuu cha Dar es Salaam sasa hivi ajenda ambayo hata sisi TBC tumeibeba ni ile ya serikali ya awamu ya 5 ya uchumi wa viwanda. Sasa tukiangalia hisabati katika uchumi wa viwanda na kitivu kile ambacho unatoka wewe cha hisabati katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam pale, tueleze kidogo jinsi ambavyo na nyinyi mmejipanga katika huu uchumi wa viwanda.
Mimi ukiniuliza nitasema, unajua bado tuko kwenye mfumo. Serikali imekuja na kauli mbiu inataka kubadilika kwenda kwenye viwanda, lakini huku kutoka huku nyuma huku hakujajiandaa vizuri. Kuna hitaji mabadiliko. Imekuja kauli mbiu hapa tufanye hivi, lakini unahitaji deformation. Unahitaji hata kama mkiendelea mlivyokuwa hamtatoka. Unahitaji hata kujifunza kutoka kwa wengine. Kwa hiyo ukiniuliza nitakwambia tumo bado tuko vile vile, hatujabadilika, lakini tunahitaji mabadiliko. Na ukija ukiangalia sasa hivi kwenye hisabati kuna mabadiliko makubwa sana, kuna teknoloji, kuna yani na mabadiliko. Kwa nawaambia kwa mfano wanaoangalia hizi picha za TV hapa kwamba hivi unatumia knowledge gani unayopata mpaka mtu anaona picha Rugeiyamu yuko hapa anaongea, teknoloji gani unafanya? Ni hisabati. Na mtu akitaka nimueleze ni kitu gani, ni matrices ndio inayosababisha na convert ile picha mpaka unatoka hapa unakuja kupata image pale. Kwa hiyo tunachopaswa kufanya ni tunahitaji kubadilika, kujiandaa, sio kujiandaa, ni kubadilika, lakini sio kubadilika hivi hivi. Ndio wanasema ni hata kwenye primary na sekondari hivi, tukiendelea tulivyokuwa toka zamani, tukabaki tulivyo bila kufanya mabadiliko, bila kujifunza kutoka kwa wengine, hatutatoka. Kwa hiyo tunahitaji kujifunza kutoka kwa wengine, tunahitaji kufanya udadisi, utafiti zaidi.
Nyinyi sasa kama idara, nyinyi wenyewe pale, pamoja na mazingira ni haya, nini ambacho mmekifanya sasa kuelekea huko kama idara pale chuo kikuu?
Sasa hivi tunachopaswa kufanya ni kufanya utafiti zaidi, ni kuongeza michepuo zaidi ambayo inaweza ikatoa knowledge kwa watoto wetu wakapata skill zaidi. Ndio kinachopaswa kufanyika ambacho kinakuja. Utaona kwa mfano kama sasa hivi wanabadilisha mfumo wa walimu ambao unajua zamani tulikuwa na miaka 4, ikaja miaka 3. Baadaye ikaonekana hapa kuna kusuasua, walimu wanaomaliza sasa hivi hawajaiva zaidi, wanataka kubadilisha kwenda kama mfumo wa miaka 4 hivi, ili kusudi walimu wanaotoka wao wameiva vizuri. Hiyo ni moja ya mikakati ambayo imefanyika ya kuhakikisha kwamba tunapata walimu wanaotoka, kwa sababu ili kusudi unapaswa uzalishe mwalimu mzuri hapa, huyu mwalimu mzuri aende kwenye mashuleni, au wale watoto wanaokuja waje wazuri, wawe kuwa na skills za kutosha, muweze kutoka. Kwa hiyo tukiniambia mkakati uliopo sasa hivi ni kubadilisha hii section ya walimu, wameangaliwa upya, mitaala imepitiwa upya, ambayo nafikiri kama sikosei inaanza mwezi wa 10 tutakapofungua academic, kutakuja na mfumo ambao ni mpya, ambayo kwa academic tumerudi kwamba tugain skill zaidi kwa walimu, au walimu wakienda kule wawe competence zaidi na tuweze kutoka.
Ni Dr. Sylvester Rwegeyamu, mhadhiri katika idara ya hisabati Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, akijaribu kueleza hili na lile kuhusu hisabati na uchumi wa viwanda na namna ambavyo idara ya hisabati pale Chuo Kikuu cha Dar es Salaam imejipanga tayari kabisa kuhakikisha kwamba inabeba hii ajenda ya uchumi wa viwanda na hesabu ikiwa ndio kitovu katika masuala haya ya sayansi, ambayo uchumi wa viwanda unabebwa na dhana ya kisayansi. Na alikuwa kidokoa hapa, hata hii picha unavyoiona zile pixel, vipande vile vidogo vya nukta ambavyo vinaungana mpaka kutoa picha, ni hesabu ambazo zimetumika, namna ya kuzichoma, namna ya kuzibadilisha hadi kwa picha.